Were patient. I say to my players to be patient, to be patient, to play, to play. I know they can't play football here in this pitch, but they try, try, and finally we win the match.
Coach, you say that you played in a very tough pitch. You think it's a time to advise the Simba leaders to even to change the pitch? There is other pitches that you can use and it is very nice.
I don't know. It's not It's not my my prerogative.
What do you think? But Okay.
It's not for me. You ask administration for this, you ask federation for this, not me. Me, Me, how I play, how I lose, how I win.
But how do you see?
Did you like the performance of the team today?
Yes, of course, it's good for the match, our final with Wydad. It's good game, good game. I change a lot of classes, but I am happy for this performance. It's good for the mental. It's good for our team for the match with against Wydad.
Thank you, sir.
Thank you. Thank you.
All the best.
Thank you.
One like give you any information about that. But I enjoy it. It was a good game. Simba win 3. All the fans is happy. Even me, I'm so happy. It's good performance. So nothing to say again.
How do you compare this Simba and the Simba you are playing?
No, it's a different time. But let that talk. Let us forget what the past and we concentrate about the future. And I hope we will Simba win next game.
You will,
You come here for, we hear you come Just holidays.
Just for holidays. Yes.
Not for another team.
No.
You wish just any day to play for Simba again?
I hope that.
You hope that?
Yes.
Anytime soon.
Yeah. Thank you.
Safi safi, bonge tumepata story.
Ambaye amefika kwenye dimba la
Hatari. Sasa unajua ulinipa mgongo. Mimi sijajua nini unacho. Yaani Aggy mnyama ametakata.
Hiyo maiki nimeelewa.
Eh?
Mnyama amependeza.
Umefurahi.
Nimefurahi.
Mnyama anaburudisha.
Of course nimefurahi. Timu imefanya vizuri, timu imecheza vizuri. Tumeona leo Bocco naye amerudi uwanjani, amefanya vizuri. Benchika akamrudisha Bocco. Kwa hiyo mimi kwangu leo na furaha kubwa, japo bado ukiangalia timu bado haijakaa vizuri kama vile kocha alivyosema, tukipata hata at least 50% ya fitness tutakuwa bora sana. Kwa hiyo naona bado kikosi kinaendelea kujitafuta na naamini kwamba tutaendelea kufanya vizuri. Kwenye mechi tatu zilizopita tulikosa magoli, lakini tulipata goli moja tu alafu la penalti katika mechi tatu, lakini leo unaona tumeweza kupata ushindi wa goli 3 dhidi ya Kagera Sugar, timu ambayo mara kadhaa huwa inatusumbua sana sisi kama Simba. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha na timu inaendelea kujitafuta na naamini kupitia Benchika Simba itarudi kwenye ubora wake.
Hii inatoa taswira gani? Maanake katika michezo mingi ambayo mmecheza hamjaweza kupata matokeo labda ya kusema ya goli nyingi kama leo, kwa maana ya goli 3.
Hii ni kwamba Simba inarudi kwenye ubora wake, Simba inarudi kwenye utawala wake, Simba inarudi kuwa bora, Simba inakuja kuwa timu bora Afrika kama ilivyokuwa, na ni timu ambayo tunaenda kwenye mashindano ya CAF tarehe 19 tunacheza na Wydad, tutafanya vizuri na naamini kupitia Benchika timu yetu itakuwa bora zaidi. Kwa hiyo hii ni alert kwa wale wote ambao walikuwa wanaibeza Simba, kwa wale wanaoona Simba imeshuka, kwamba Simba sasa hivi inakuja juu na inarudi kwenye ule ubora wake, yeah.
Message gani mnampa Wydad? Manake mnaonekana kurudi kwenye makali yenu kwa kuanzia kwa namna ambavyo mnacheza tangu game ya kule kwao, lakini game hii ya ligi ambavyo mmecheza Mnawapa message gani Wydad?
Mara ya pili tunamfukuzisha kocha na tunawaambia tu ni kwamba sisi safari hii Simba tuko pamoja na tuko pamoja, na kwa Mkapa ile kauli mbiu yetu ya hatoki mtu inarudi. Sisi tunachotaka ni kwenda hatua ya robo fainali. Kwenda hatua ya robo fainali lazima ushinde mechi zako za nyumbani, na mechi ambayo tunataka tushinde ni pamoja na mechi ya tarehe 19 dhidi ya Wydad. Wakija kwa Mkapa tutapambana, tutapigana kwa nguvu zetu zote, tunataka ushindi. Kwa hiyo wao waje, sisi tunawasubiria. Simba inataka ushindi kwenda robo fainali.
Pira Misso Misondo limelipa?
Limelipa, na kesho tukutane Mbagala. Yeah.
Shukrani.
Asante.